TV bora ya maadili inayotupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ni matumaini yangu umeamka salama na namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie siku yako iwe ni siku yenye baraka na furaha mpaka pale ambapo utarudi tena kwa mara nyingine kwenda kulaza ubavu wako katika kitanda chako ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria. Katika mwendelezo wa kuzidi kunasihiana na kufundishana na kuelekezana mambo muhimu ambayo yanatuhusu sisi Waislamu katika masaa yetu yote ambayo tunaishi nayo. Natumai tutakuwa tunakumbuka tulizungumziana fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'anul Karim. Leo tumuone Mtume sallallahu alayhi wasallam akituzungumzia fadhila hizi za kumtaja Allah. Huenda ikawa ni msaada kwako, ikakusaidia kila hatua ya maisha yako, ukawa ulimi wako uko na rutba baada ya kuyajua haya. Lakini pia vile vile ukijua ubora wa jambo hili, huenda ikawa ni sababu ya kukufanya wewe utake kujua zaidi kwenye kila jambo niseme nini, kama mimi ni Muislamu ambaye ninamfuata mtume wangu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu alladhi yadhkuru rabbah, mfano wa mtu ambaye anafanya dhikr ya kumtaja Mola wake, walladhi la yadhkuru rabbah, na yule ambaye hafanyi dhikr ya kumtaja Mola wake, mathalul hayyi wal mayyit, ni mfano wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekufa. Mtu aliyekuwa hai anaendelea kuingiza na kuleta natija na manufaa, mtu aliyekufa yake amekwisha. Hii ndiyo sawa na mtu ambaye yuwafanya dhikr kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na mtu ambaye hafanyi dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja katika watu wenye akili huwa anaelewa kwamba kinachozungumzwa hapa kuna tofauti ambayo haifanani kabisa ya aliyeko hai na aliyekufa. Aliyeko hai awe maskini hamiliki ndururu ni bora kuliko aliyekufa tajiri multibillionaire. Kwa nini? Kwa sababu aliyeko hai atasema astaghfirullah moja tu, huyu aliyeko kaburini hawezi tena kusema astaghfirullah. Kwa hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga mfano huu, mfano mkubwa sana. Kwa hivyo lazima uwe na himma katika kila wakati wewe unafanya dhikr, na katika kila jambo lililowekewa dhikri usisahau kuleta dhikri katika jambo lile. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wake, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, je, mimi nisikwambieni tendo lenu bora kuliko matendo yote? Wa azkaha inda malikikum, na ndiyo tendo lililotakasika zaidi mbele ya Mola wenu aliyekumilikini. Wa arfa'iha fi darajatikum, na ndiyo tendo ambalo litakunyanyueni zaidi daraja zenu mbele ya Allah. Wa khairin lakum min infaqi aldhahabi walwariqi, na ndiyo tendo bora kwenu nyinyi kuliko kutoa dhahabu na fedha. Wa khairin lakum, na ndiyo tendo bora kwenu nyinyi min an talqaw aduwakum, kulikoni kule kupambana na adui yenu katika vita. Fatadhribu a'naqahum wa yadhribu a'naqakum, wakazipiga shingo zenu na nyinyi mkapiga shingo zao. Yatizame mambo yote yaliyotajwa hapa ni mambo mazito katika sheria. Isikize hadithi hii, ndiyo ambayo tunafungia kikao chetu cha leo. Huenda ikabadilisha mfumo wa maisha yako, ikakuweka attention katika jambo hili. Jambo la kwanza, Mtume anasema ni tendo bora kuliko matendo mengi katika matendo yenu. Tendo limetakasika sana mbele ya Allah, tendo litakalokunyanyueni daraja mbele ya Allah ni bora kuliko kutoa sadaka ya dhahabu na fedha, na ni tendo zuri kuliko kupambana na maadui zenu mkawapiga na nyewe wakakupigeni. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema kwa nini ya Rasulullah usitufundishe? Tunataka sisi kulijua tendo hilo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dhikrullahi ta'ala, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapenda na anafurahia kukuona wewe unamtaja sana katika uhai wako, hususan Katika mambo ambayo Mtume kakufundisha, hapa sema hivi, hapa fanya hivi, lazima uonyeshe himma na hamu na utekelezaji wa kweli. Na hili ndilo litakalokutofautisha wewe Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Akitizamwa tu Muislamu, huyu Muislamu hafanyi mpaka aseme hivi, huyu si Muislamu, hujifanyia tu mambo ovyo. Hapa ndipo pahala utakapoona umuhimu wa hili jambo la dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukija kukutana katika vikao vyetu vijavyo vya asubuhi njema hii, tutazidi kuendelea kufundishana mambo muhimu kama haya na zile dhikri mbalimbali ambazo wewe utatakiwa uzitumie katika maeneo mbalimbali, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na mabalaa na azidi kukubariki katika mambo yako. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.